Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Bana, tuko na producer wa tamthilia ya Dunia. Tuko naye hapa, huyu ni Baba Asma ama sisi wengine tunapendelea kumuita Bichwa, watoto wake wenyewe wapendelea kumuita Dadi. Tuko naye hapa tunapiga naye story, lakini kubwa kuliko ambalo sisi tunatamani tuzungumze naye ni kuhusiana na ujio wa Dunia season ya pili, lakini pia kubwa kuliko mule ndani kuna watu wengi sana ambao hatujawaona. Kuna namna kama karakta zao zimeuliwa hivi, kila mtu anajiuliza la kwake. Niko naye hapa, yale majibu yote ambayo nyinyi mnajiuliza yeye anaweza akajibu directly. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV, niseme tukaa nami mwanzo mpaka mwisho. Habari yako baba?
Mungu mwema.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Matajiri tukiwaona inabidi tuokote kidogo.
Ndugu yangu bado sijafikia huko.
Ah, wewe utajiri unao.
Bado sijawa tajiri. Nikiwa tajiri inshallah.
Unamiliki magari mawili.
Mawili nimetoa wapi?
Liko moja lile lile.
Ni moja tu ndugu yangu.
Ah, una nyumba kali.
Nimepanga, sio ya kwangu, ya kawaida.
Ni kali. Unalipa milioni ngapi? Sijui 3, sijui kwa mwezi.
Hapana. Sina huo uwezo bado.
Sasa unataka unalipa milioni ngapi?
Ah, sijafika hata kwenye milioni. Hela ya kawaida tu, kwenye laki laki tu hizi.
Ah. Lakini si uko kwenye utajiri. Tofauti na mimi niliyepanga nyumba yangu ya 200,000, wewe uko kwenye laki laki hizo.
Ah, no. Inatupishani sana, inatupishani sana. Kwenye laki mbili si laki laki moja, laki laki mbili.
Laki laki mbili.
Eh, maana laki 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 hizo.
Hata kujifanya hauko kwenye listi ya matajiri bwana.
Bado nikifika inshallah.
Sawa bwana, tuizungumzie Dunia season ya pili.
Yeah.
Tumeona ngapi?
Kaka.
Hapo Putin mwanangu. Hapo Putin mwanangu wewe.
Wewe ndugu yangu wewe.
Hiyo kuwa makini nayo sana hiyo.
Sasa hivi tofauti na kipindi kile bwana.
Wewe Putin ni familia wewe.
Okay, tunaizungumzia Baba Asma, twende hiyo chaji iliyokuwepo hapo sio kabisa.
Una uso wa kuteleza kabisa. Ah.
Tunaizungumzia Dunia season ya pili. Imeingia tayari, tumeiona. By the way, ujio wake ni mkubwa, hatukuutegemea, lakini kuna namna, kuna utofauti na zile ambazo tuliziona. Natamani tuzungumzie kitu hapa. Nini ulifikiria ukaona bora niiue nirejeshe tena kwa mara ya pili?
Sikuiua, nilipause kwa sababu unajua msimu unapoisha maana yake unajipanga tena kwa ajili ya msimu wa pili, na 90% ya story nyingi zilikuwa ni kama zimeshaisha. Kwa hiyo nikasema msimu wa pili nataka kuja kidogo na vitu vipya kidogo, na vile vya zamani tumemalizia, kama tumeona story ya Kathe kaendelea kufungwa, imeendelea. Manyanya maisha anayopitia, Vai yuko Vagaranti huko na maisha yake.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri niliamua kidogo kuleta pia vitu vipya kwa sababu 90% ya story nyingi zilishaisha msimu wa kwanza. Yeah.
Tukizungumzia story nyingi zilishaisha za msimu wa kwanza. Story gani ambazo tayari tulishazimaliza?
Kwa mfano story ya Matilda na Manyanya ilishamalizika. Kavumba alishabaka akakamatwa, manake yuko jela, kwa kama kutakuwa na mwendelezo ni jela, sio vizuri. Kase kama hivyo unavyoona naye amepata stahiki yake, sio unaelewa vizuri. Ukiangalia Mudi Muzungu alishamalizana na Cindy, na akaja huko akaleta mambo ya mimba akakimbia, kwa hiyo sasa hivi ame start a new life. Kwa ukiangalia hizo ni moja ya stories. Ukiangalia Mdeme na mke wake wamefikia mahali wakaachana, Mdeme kazingua karudi kwenye umaskini. Kwa hiyo it's almost done.
Okay.
Yeah, story nyingi.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo kuna namna kama story nyingine hatutaziona zikiendelea kwenye Dunia season ya pili.
Ambazo zitatakiwa kuendelea zitaendelea, kwa sababu mimi huwa sipendi kulazimisha vitu. Yaani sio lazima eti kwa sababu mtu fulani alionekana inabidi tu aonekane hata kama hakuna jambo la kufanya.
Okay.
Na ndio maana yani sipendi hata kurefusha mambo wala nini. Mimi nataka kilichopo kinachotakiwa kufanyika kifanyike. Kama story yake mtu imeisha, watakuja wengine. Yes.
Sawa sawa. Hapo hapo kuna maneno mengi sana ya watu. Mara tukitazama wanasema Mdeme story yake imeuliwa kabisa, ndio maana wameletwa watu wengine. Wengine wanasema kwa nini ameua story ya Mdeme na mkewe ikiwa ile ndio story ilikuwa nzuri zaidi ndani ya Dunia. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini pia kumpeleka Kathe jela na kumpeleka yule mwingine jela nao pia wanasema ni kwa sababu tu ulikuwa unatamani kupata kasti mpya, haukutaka kuendeleza kasti zile zile. Weka sawa hii.
Kasa ameua, anafanya tena? Si jela jamani. Na ushahidi umepatikana. Sasa hapo ndo mambo ya kwanza kulazimisha mwanzo kusema tena Bongo Movie waongo, wanarefusha mambo ndo haya. Mnataka muone watu hata kama stories zishaisha ili mwanze kutubeza tena. Sio kwa sababu msimu wa kwanza wa Dunia wakati unaelekea mwishoni, kama una kumbukumbu, hawa mashabiki ndio walikuwa wanasema ah, isha isha bana, mnarefusha mambo, tumewachoka. Nilivyoleta story mpya tena wanaanza bora zile zile, umeona.
Zile zile za mwanzo.
Lakini mimi nilielewa pia ni ule ugeni, lakini siona sasa hivi mambo yamerudi fresh, watu wanaendelea kufuatilia. Yeah.
Uliona nini kwa Wina ukasema hebu nimchukue nimrejeshe kwenye sanaa?
Kuna namna kama ulimtoa hivi ukutamani kabisa kuendelea naye kwenye kazi.
Kawina nilikuwa nafanya naye zamani. Nafikiri mimi ni mtu ambaye huwa sifanyi kazi kwa kujuana. Huwa nafanya kazi na namweka mtu eneo ambalo anastahili kuwa. Sina vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na Kawina najuana naye muda mrefu na always tunawasiliana, lakini nikasema hapa sasa anaweza kukaa, anakaa.
Okay.
Kama alikuwa hafai kukaa asingekaa hata miaka 10. Yaani mimi huwa napenda kumweka mtu naweka character kutokana na uhalisia. Je, hapa kweli anafiti? Yes, twenzetu.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwa nini umemweka Hawa mule ndani? Kutokana na kasi ya Hawa na Vai, kuna namna kama zina uwiano ndani yake. Hawa kwenye machozi yumo, Vai kwenye machozi yumo. Hawa kwenye utaratibu yumo, Vai kwenye utaratibu. Kuna namna kuna uwiano wa kasi zao. Kwa nini wameingia kwenye kazi moja?
Nafikiri unajua cast, mfano cast ya Hawa na Leila nilitumia almost mwezi mzima kuzipata.
Oh yeah.
Fanya audition sana za kimya kimya sana.
Oh yeah.
Kwa sababu nilikuwa nataka muona kwa Hawa, nilikuwa nataka mwanamke ambaye akionekana anaonekana innocent. Hana mambo mengi, sina vizuri. Mwanamke kabisa huyu wa ndoa, wa kuoa, kuweka ndani, alafu anaanza kuingizwa kwenye changamoto. Kwa hiyo nilitaka hiyo picha mtu akiangalia aone kweli yes, ina match.
Oh yeah.
Kwa hiyo swala la comparison na Violet nafikiri kwangu haikuwa big deal. Issue ni kupata kile ambacho mimi nataka ni deliver kwenye jamii.
Okay. Unahisi kumleta Hawa ndani hakuwezi kumuua Vai?
Hapana.
Una uhakika na hilo?
Unamuaje Violet? Wewe unamchukuliaje?
Mimi nawaangalia wote kwenye jicho moja.
Kila mtu ana play part yake hivyo. Haiwezekani, haiwezekani.
Okay. Sawa sawa. Hapo hapo natamani pia tulizungumzie hili. Kwenye hizi casting zako ambazo unazitafuta, kuna namna kama tunachukua watu wa watu, yani watu wanawatengeneza alafu sisi tunawachukua. Example, Hawa katengenezwa, sisi tumemchukua, alafu tayari ana mkataba kwetu. Imekaaje hii? Tunaweza tukaitwa wezi, unajua eh?
No, mimi sijamkwapua.
Haujamuiba?
Tunafanya kazi na maana bado anaendelea na kazi zao hizo nyingine huko. Sijamlimit kufanya kazi sehemu huko ambako ametoka. Huko anafanya kazi kwa sababu alipofikia sasa hivi hatuwezi kusema tutakuwa tuna watu wa. Yaani mimi nataka, ndio maana unaona kuna wakina nani yule mama yake Violet ambaye yuko Jua Kali, wamepita kina Bista ambao wako Kombolela, sio unaelewa vizuri.
Yes.
Wanakuja watu wengi ambao wanafanya kazi wako sehemu nyingine, kwa sababu dunia ilipofikia sio tu lazima tuwe na watu wachanga tu.
Oh yeah.
Mimi nachoangalia, je, nikimwona Mafix yupo ambaye sio kwamba nani anafanya kazi zake. Naelewa?
Sawa sawa. Tukija hapo tuzungumzie lile andiko lako la kina Uche Montana, dadangu kipenzi kabisa, we heard you, tunakusikia Tanzania bwana. Kuna namna kama umeandika waraka mrefu sana, unahisi Watanzania tunafeli wapi?
Afu mimi nilichokuwa nimejaribu kukieleza ni kukanusha madai ya kwamba Watanzania hawafuatilii kazi zetu.
Oh yeah.
Hilo sio kweli.
Oh yeah.
Na ndio maana nikasema tunafanya research kupitia nini? Kwa sababu ukipitia Instagram na TikTok na YouTube hauwezi kusema hao ni wakawawakilisha Watanzania. Unajua tuko zaidi ya milioni 60 Tanzania. Ukifuata takwimu asilimia haizidi 10 ya Watanzania ndio wanaotumia mitandao ya kijamii.
Oh yeah.
Asilimia kubwa iliyoko ya asilimia zaidi ya 90 hawatumii sana mitandao ya kijamii, ambao hao ndio wateja wetu wakubwa.
Mitandao ya kijamii, yes.
Ndio maana nikasema hivi, tutoke hapa twende kwenye kila library afu kamuulize kati ya Dunia au labda Big Boss au labda sio Love Me Again au labda wakina Bailam, kati ya hizi kazi zetu za ndani na Uche labda si Monica, ipi umeuza?
Nani anayekuja? Yes.
Ipi imekuja kuchukuliwa hapo kwenye flash?
Yes.
Na hiyo ndio huko ndo kwenye population kubwa, sema tu watu watujue. Yaani namba tunazopata huko YouTube, yani huko ni mamilioni.
YouTube sio namba.
Yaani leo tushuke tu hapa sasa hivi pap, tumtie Manyanya Mbagala pale afu mshushe Uche Mbagala pale, ndio utajua sasa nani star, nani kaenda Tanzania.
Sawa sawa.
Nenda Shinyanga kamtie tu pale pale pap Mudi Muzungu mtie na Uche afu uone.
Na Uche Montana wa Monica, alafu tuone.
Sijui unaelewa vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo hawa Nigeria, Nollywood ni industry kubwa, tunaiheshimu, wameshafanya mambo makubwa, wana wigo mpana kimataifa huko. Lakini usituambie kwamba eti soko letu la ndani wametupiga bao, uongo. Watu wanaofuatilia huko TikTok ni wachache mno. Yaani comment za watu 200 haziwezi kusema eti ndio Watanzania. Comment za watu 1000 ndio Watanzania. Hapana, twende mtaani. Kamweke Mkojani nani pale Manzese, afu mtie Uche.
Manzese alafu mshushe Uche. Tuone.
Kamweke pale Kingwendu mtie Uche. Afu nani wewe atafuatwa?
Sijui unaelewa vizuri.
Lakini wao unahisi kwa nini walitoa hii kwamba Tanzania kazi zetu sisi wenyewe hatuzitazami ila tunatazama kazi za watu wa nje?
Afu ni wa baadhi tu watu, unajua kuna watu wengine ni wajuajijuaji, yani wanapenda tu kuponda.
Walijiamulia.
Yaani hivyo tu, unajua.
Watanzania wanapenda kujiamulia.
Unajua tu kuna watu sikia, yani mimi sitazami mzabonga, yani basi mtu anajiona mjanja, ndio anajiona sasa ndo kashatoboa.
Shamaliza tayari.
Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Monica ni kazi kali, sio vizuri. Lakini huwezi kusema kwamba kwa kazi ile ndio ubeze kazi zetu eti kwamba sisi tunafanya vibaya kuliko. Hapana jamani.
Sawa sawa.
Hapana.
Ila tukisema ukweli, kazi ya Monica ni kazi nzuri na kuna creativity kubwa.
Of course yes. Yes, na
Tukija sisi sasa wa Tanzania, waandaaji wa filamu, soko tunalifahamu, tunataka tuvuke twende kwao na sisi tupate nafasi ya kuona kazi zetu zikipostiwa kwenye Instagram akaunti zao, kwamba na wao wanatutazama kama sisi ambavyo tuliwaposti. Nini tukifanye?
kwanza it's not easy kwa sababu jambo la kwanza unajua watu waliotangulia huwa wana tabia pia ya kuziba, sio rahisi.
Oh yeah.
Lakini pia kitu kingine lugha. Wenzetu wanatumia international language ambayo ni rahisi kupenya sehemu nyingi.
Oh yeah.
Sisi tunatumia Kiswahili ambacho ni East Africa sana sana.
Kiswahili.
Tunaona vizuri. Na maana unaona yani bado mpaka sasa hivi hata wasanii tu wa muziki wanasuasua kuingia Afrika ile kushika kweli kweli. Sababu sio rahisi. Lakini ni mambo ya nini? Ya taratibu. Sio vizuri. Na ukiangalia kwa mfano hizo numbers watu wanaziongelea. Ase, Nigeria wana watu zaidi ya milioni 200. Sio vizuri.
Uelewa?
Watu zaidi na wa Nigeria ndio wanaongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii. Wakianzishwa na Wahindi. Sio unaona vizuri? Sasa wewe ushindane na Wahindi kwenye numbers za YouTube. Wao unawaweza, wako wengi.
Wako wengi sana.
Milioni 200 maana sisi ni mara tatu ya namba zetu za nani.
Yes.
Kwa hiyo wao wakiangalia tu, yaani hata kiangalia tu hata kwa sababu ile namba waliopata maana kwa Nigeria pale ni ka theluthi ka namba. Sio unaona vizuri? Kwa, lakini pia wana uwanja mpana, wanaangaliwa Kenya, wa Nigeria, wanaangaliwa Ghana, wanaangaliwa si wapi kwa sababu ya lugha wanaotumia, diasporas, watu walioko nje, wa Nigeria ni wengi, ndio maana hata wasanii wa muziki wakienda Marekani au Canada kwenda kufanya shows, wasanii wa Nigeria wanajaza sana kwa sababu